Wananchi wa Mwanza, leo nimekuja pamoja na wenzangu kuwaomba mtupe fursa ya kuongoza jiji lenu, ya kuongoza jimbo lenu. Tuna wagombea wa ubunge, tuna wagombea wa udiwani kwenye kata zote za jimbo la Nyamagana, lakini kwa sababu Nyamagana na Ilemela ni majimbo pacha, vile vile kwenye kata zote za jimbo la Ilemela, na mgombea ubunge wetu hapa Nyamagana Bi Esther Akoth Thomas, ambaye amekuwa akizunguka kuwaomba kura, na vile vile kwa wale ambao wanatokea Ilemela tuna mgombea wetu pia wa ubunge katika jimbo la Ilemela. Ndugu zangu wananchi wa Nyamagana na wananchi wote wa Mwanza, uchaguzi huu ni uchaguzi muhimu sana. Ni uchaguzi ambao kushiriki kunatufanya tuonyeshe hasira zetu dhidi ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kikishikilia usukani wa kuongoza nchi yetu tangu tupate uhuru. Kuna lugha ambayo CCM wataielewa zaidi ya kuwakataa kwenye sanduku la kura. Hakuna namna yoyote katika nchi yetu, kulingana na historia yetu, kulingana na hali yetu ya kisiasa, hakuna namna yoyote tunaweza kuiondoa serikali iliyoko madarakani bila mchakato wa uchaguzi. Chama cha Mapinduzi ukiwasusia uchaguzi hawajali, hawajali. Wanaweza kuongoza bunge bila aibu, wakiwa ni 99% ya bunge bila aibu, na wanajiita ni wanademokrasia. Njia pekee ya kupambana na chama aina ya CCM ni kwenye sanduku la kura. Ninajua watu wamekatishwa tamaa na mambo yaliyotokea huko nyuma, mambo ya 2020, mambo ya 2024. Ninajua kwamba watu wamekata tamaa, wanaona kura zao hazina thamani tena, wanaona hata wakipiga kura wanaotangazwa sio waliowachagua. Lakini nataka niwaambie watu wa Mwanza, viongozi wetu wa dini, na tumefanyiwa sala hapa leo na dini zote mbili, viongozi wetu wa dini kila siku kwenye mimbari zao, misikitini na makanisani, wanatuhubiria kuacha maovu. Maovu yanaisha. Viongozi wa dini wanachoka, wanakata tamaa, kwa sababu siku viongozi wa dini wakichoka hapatakuwa na dunia. Hivyo hivyo siku wa Tanzania mnasema basi CCM waendelee tu, CCM haitajali, wataendelea tu, kwa sababu itikadi ya CCM ni jambo moja tu, linaitwa kwa Kiingereza power. Hawana itikadi nyingine. Wanachojua CCM ni namna ya kushika madaraka basi. Chochote Tukawarahisishia kushika madaraka, watakikumbatia. Ndio maana sisi hatupaswi kuwapa nafasi, hatupaswi kuachia washike madaraka kiubwete ubwete. Ndio maana ni lazima tukapambane kwenye sanduku la kura. Kama walitupora 2020, wakatupora 2024, kwamba sisi wanadamu na vichwa ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa kweli hatutambui mbinu mpya za kupambana nao ili kuzilinda kura zetu. Sasa Mungu atakuwa ametuumba sisi namna gani? Nataka niwaambie hadithi moja ambayo ni hadithi inayofundishwa kwenye harakati za demokrasia duniani kote sasa hivi. Katokea watoto wa vyuo vikuu wakaanzisha movement yao. Wale watoto, wale vijana, jina lao wanaitwa Otpor. Hebu rudia, Otpor. Otpor ndio jina la wale vijana. O-T-P-O-R, Otpor. Wa vyuo vikuu, wamemaliza vyuo, hawana ajira, wanafanya umachinga tu pale Serbia. Wakasema, nyinyi wanasiasa mmechoka, sisi tunakwenda kupambana na Slobodan Milosevic kwenye sanduku. Wakatafuta kachama kadogo, wakakaomba, turuhusuni sisi wahitimu wa vyuo vikuu ambao tumesomeshwa hatuna ajira tuingie kwenye uchaguzi kwa kutumia jina la chama chenu. Kile chama kidogo kabisa kikakubali. Wale vijana wa Otpor wakahamasishana wote, vijana wote wasio na ajira wote nchi nzima, wakagombea ubunge na udiwani. Kule hamna uchaguzi wa rais, kule chama chenye wabunge wengi ndio kinaunda serikali moja kwa moja. Vijana wale wa Otpor wakajipanga majimbo yote, kata zote za Serbia, wakafanya kampeni ya kwamba tunafanya mabadiliko siku ya kupiga kura. Wakaiamsha nchi, vyama vikubwa vimekaa pembeni. Bwana Milosevic akawadharau wale watoto, watoto hawana ajira hawa, watoto wa machinga tu hawa. Wale watoto siku ya kupiga kura, watu wa Serbia wakaenda kuwapigia kura wale watoto. Si watoto wao hawana ajira, wakaenda kuwapa ajira. Kura zikahesabiwa, vijana wale wana 78% ya viti vyote vya ubunge katika Serbia. Slobodan Milosevic akataka kuyazuia matokeo yasitangazwe. Wale vijana wakawaambia wananchi, mmepiga kura, si tumeshinda, twendeni Ikulu tukamtoe yule bwana. Nchi ikawaka moto. Slobodan Milosevic akaondolewa madarakani, akakamatwa, akapelekwa The Hague, akafia jela. Hii ndiyo hadithi ya wenzetu ambao wanapambana na vyama vya kidikteta kama CCM. Hawakukimbia. Mnamjua Bobi Wine wa Uganda? Anapigwa kila siku na Museveni, watu wake wanauawa kila siku na Museveni. Bobi Wine sasa hivi yuko kwenye kampeni, anapambana kumtoa Museveni. Vyama vya kidikteta hauviondoi madarakani kwa kukunja mikono kusubiri uwezo wa Mungu. Unaviondoa madarakani kwa njia ile ile ambayo wao wanataka wabakie madarakani, na njia hiyo ni ya kura. Kwa hiyo watu wa Mwanza, tuna nafasi ya kufanya mabadiliko ambayo Tunataka kuyafanya. Sisi CCM wamezuia mgombea wetu wa urais, wameweka kikwazo cha kwanza, tukaenda mahakamani tukashinda. Wakaweka kikwazo cha pili, tuko mahakamani, kesi inaamuliwa kesho. Lakini kwa maamuzi yoyote yale, bado nyinyi mna maamuzi ya kufanya. Tukirudishwa na mahakama, tutapiga jaramba, tutampitisha mgombea wetu majimbo yote kwa njia yoyote ile, na tutahamasisha na nyinyi mfanye hiyo kazi. Wasipopitisha popote pale kwenye mgombea ubunge, kwenye mgombea udiwani wa ACT Wazalendo, wewe kazi yako ni moja. Ukimwona Esther Akoth Thomas kwenye sanduku la kura, unasema huyu huyu ndio mbunge na huyu huyu ndio rais, unachagua. Tukipata wabunge wengi ndani ya bunge, tutaenda kushughulika na CCM ndani ya bunge.
DJ Willy on 1 and 2 wapige.
Kuna njia zaidi ya 1000 za kumnyonyoa paka manani yake yale, manyoya yake yale. Si paka ni vigumu kumshika, lakini kuna njia zaidi ya 1000. Na mzee Nkrumah wa Ghana ana maneno yake maarufu sana akiwaambia wapigania uhuru wa Afrika, rais wa kwanza wa taifa huru la kwanza la Afrika, Ghana, anasema one struggle many fronts, kwamba mna struggle moja lakini mnaweza mkawa na njia za mapambano nyingi. One struggle many fronts. Unaweza kuwa umewazuia wapinzani wasishiriki kwenye uchaguzi, wapinzani wakaibukia ndani ya bunge na wakashughulika na wewe, na hiyo kazi ambayo tunatakiwa kwenda kuifanya. Hili ndio jukumu tunatakiwa kulifanya. One struggle, many fronts. Tuhakikishe hatunawi mikono, tusubiri kudra za Mungu kwa ajili ya kushughulika na CCM. Sasa nyinyi hapa Nyamagana mna wajibu. Tumewaletea madiwani kwenye kata zenu, tumewaletea mbunge hapa Nyamagana ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu, kiongozi wa kitaifa, tumemleta mumchague kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana.
DJ on 1 and 2.
Na nina hakika watu wa Nyamagana mkiamua inawezekana. Ni swala la nyinyi kuamua kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura zijae na kujaa. Hata wakiamua kutengeneza makura yao ya bandia hayatafikia. Kwani nadhani wanaweka ngapi za bandia? Wa Shinyanga, wa Geita, wa Kagera, wa Katavi, wa Rukwa, tuseme sisi hatujazaliwa kwa umaskini, tunataka kupambana na umaskini, na ndio kazi ambayo ACT Wazalendo inataka kufanya kazi na nyinyi. Na ndiyo maana tunataka wote mpigie kura wagombea wanaotokana na ACT Wazalendo. Sekta ya uvuvi ni sekta muhimu sana katika ukanda huu, na nyie Nyamagana na mimi wa Kigoma mjini tunahangaishwa zaidi na uvuvi, kwa sababu sehemu kubwa ya raia wetu wanategemea uvuvi na mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya uvuvi. Lakini hebu tazameni sera za CCM zinazokandamiza wavuvi katika nchi hii. Wavuvi wana tozo ambazo hazielezeki. Mtumbwi mmoja wa kuvulia kwenye manispaa unatozwa na TASAC unatozwa. Wewe ukiwa mvuvi mwenye chombo lazima uwe na leseni, na wavuvi wako unaingia nao kuvua lazima wakatie leseni. Na ndio maana maeneo ya wavuvi ndio maeneo yako nyuma kimaendeleo, kwa sababu tozo ambazo CCM imeziweka hazina mfano, zinarudisha nyuma wavuvi. Mnajua mkulima chombo Chake cha kilimo, mkulima mwenye maendeleo kidogo, ni trekta, si ndio? Trekta haina leseni. Trekta si ni chombo cha moto? Haina leseni. Serikali ilipitisha sheria bungeni kwamba vyombo vyote vya moto, magari, matrekta, bodaboda, ukinunua mafuta diesel au petroli, kuna tozo ya mafuta mule mule unakuwa umelipia road license, yaani umelipia leseni ya barabarani. Zamani ilikuwa kila mwaka ukiwa na gari unaenda kununua, trafiki wanakuja, unanunua road license. Sasa hivi imefutwa. Ukinunua mafuta unakuwa umeshalipia road license, si ndio? Si ndio iko hivyo? Wenye magari mpo? Nani ana gari hapo? Si mpo? Si ndio mnafanya hivyo? Ukilipia mafuta umelipia road license, si ndio? Kuna mtu hapa ana chombo cha uvuvi, ana boti la uvuvi mmoja tu, yeyote? Nani? Una chombo cha uvuvi yuko nyuma kule, eh? Una chombo cha uvuvi. Unapoingia kwenye maji unaendesha na nini mtumbu wako? Ile injini unaweka nini? Unaweka petroli. Ukinunua ile petroli unaweka injini, haulipii hiyo ushuru wa barabara, si unalipia? Maana wewe unanunua petroli na huyu mwenye gari ananunua petroli, wote mnalipa ile tozo, si ndio? Sasa mle ndani ya maji ziwani kuna barabara, mnanielewa? Lakini mkulima akinunua mafuta kwa ajili ya trekta ndio ameshalipia leseni ya trekta humo humo, si sawa? Kwa nini mvuvi anayenunua mafuta hayo hayo asiwe amelipia leseni ya chombo humo humo? Mnanielewa? Mbona kama mmeshikwa na bumbuazi? Kwani mlikuwa mjui kinachokisema? Nimekisema Kigoma, nimekisema Kigamboni, nimekisema Tanga, nimesema kila mahala. Hivi ndivyo ambavyo CCM inanyonya wavuvi. Kwa wavuvi wa Mwanza, waadhibuni CCM kwa kuwanyima kura, ili Esther akaungane na wabunge wa maeneo ya uvuvi, kina Zitto, kina Kiza, kina Kweweta, kina Sefu, kina nani, kila mbunge ambaye kwao kuna uvuvi, tuingie bungeni mle tuwaambie wavuvi hawahitaji kuwa na leseni ya chombo, wameshalipa kwenye mafuta, serikali ndio wale wenyewe huko huko, au sio? Ni jambo gumu hili, si jambo jepesi kabisa, na linaeleweka, au sio? Tunataka tukomeshe kabisa tozo hizi kwenye sekta ya uvuvi, kwa sababu wavuvi wanalipwa, wanalipa zaidi ya mara moja. Tuwape mfano mwingine. Una dereva wewe, una lori au basi una daladala, wewe dereva, si una leseni dereva? Yule tingo kwenye daladala au lori ana leseni? Anayo? Si kila lori lina dereva na tingo, si ndio? Tingo msaidizi wa dereva, au sio? Yule tingo ana leseni ya utingo, ila dereva ana leseni ya udereva, si ndio? Sasa kwenye sekta ya uvuvi, ukiwa mvuvi una leseni, wewe una leseni, wewe unaendesha, yule ana leseni ya uvuvi, halafu wale watu ambao anafanya nao kazi wasaidizi wote lazima wakatie leseni ya uvuvi. Si mnaona sera ambazo zinavyonyonya watu, zinanyonya sekta hii, haiwezi kukua, watu hawawezi kuondokana na umaskini. Haya ndiyo mambo ambayo ACT Wazalendo inataka kupigania, yaondolewe kabisa, yafutwe. Wavuvi watakuwa na vitambulisho vya uvuvi. Kimoja akishakata amekata, yeye ni mvuvi. Yule dereva tu wa boti yule anaendesha boti yule, captain yule, ndio anatakiwa kuwa na leseni. Wengine wote Tutafuta hizo leseni zote, tutafanya maboresho katika sekta ya uvuvi na kuondoa tozo zote ambazo hazina maana. Mchagueni Esther Akoth Thomas na madiwani wake ili tuweze kufanya mabadiliko hayo ambayo tunataka kuyafanya. Wananchi wa Mwanza, kila nikija Mwanza naelezwa kuhusu kadhia ya wamachinga, wafanyabiashara wadogo wanafukuzwa katikati ya jiji, wanapelekwa kwenye maeneo ambayo hayana wateja. Watu wamemaliza vyuo, wametafuta shughuli za kujipatia riziki, wanazuiwa kufanya shughuli hizo. Nataka niwaambie, ACT Wazalendo tuna uzoefu wa namna gani ya kukabiliana na haki ya wafanyabiashara wadogo kutumia miji kufanya biashara zao. Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, tuna maana ya kwamba miji ya wote kwa maslahi ya wote. Ilani yetu inazungumzia haki ya wafanyabiashara wadogo kutumia miji kufanya biashara zao, kutafuta riziki zao.